Tena TV.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu tumeona kwenye mitandao ya kijamii taarifa zinazosomeka kwamba polisi Mbeya wametoa waumini katika kanisa la Mwanjelwa wakiwa wanasali kanisani na kufanya tafrani kwenye ile kanisa wakiwa wameingia kule kanisani na silaha. Sasa polisi mkoa wa Mbeya tunaendelea kusimamia ulinzi na usalama wa raia na mali zao, na katika swala la doria na patrol za miguu na magari linaendelea kufanyika mchana na usiku kwa ajili tu ya kuhakikisha usalama wa Tanzania na wakazi wa Mbeya unasimamiwa ipasavyo. Lakini tunakanusha uvumi unaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna askari polisi waliohusika kuingia kanisani na kukamata waumini waliovalia sare za CHADEMA wakati ibada inaendelea. Ni kweli kabisa kwamba siku ya Jumapili, siku ya Jumamosi, Ijumaa kuna doria zilikuwa zinaendelea mjini. Lakini kanisa la Mwanjelwa hakuna askari aliyeingia kule na silaha akamchukua mwananchi yote aliyekuwa anaabudu. Lakini kuna kikundi cha watu wachache ambao kwa nia zao au interest yao wanayoitaka wao wamekuwa wakisambaza hivi, ili lengo na madhumuni kwamba wananchi waone kwamba jeshi la polisi au serikali yao haithamini uhuru wa kuabudu. Sisi tunasema ni haki ya mtu yote kuabudu kwenye kanisa lolote unaloamini wewe, abudu. Lakini kama una shughuli nyingine ya kutaka kufanya, basi ni vizuri ukasema, kama unaona kabisa utaratibu unataka ifanyike hivi. Kwa mfano, unataka kufanya maandamano, ruksa, toa taarifa kwa mkuu wa polisi wa wilaya wa eneo lile kwamba unataka kuandamana kwa sababu ya 1 2 3, utatoka point A kwenda point X. Basi na jeshi la polisi pia litatoa uangalizi wa kuangalia usalama wakati wa maandamano yale. Lakini taarifa zinazoendelea kwamba kwa sababu kulikuwa ni watu wenye sare za CHADEMA walikwenda kuingia kule kwa ajili ya kuomba, kumwombea wanayetaka kumwombea, basi ndio maana polisi wakaingia kwenda kuwatoa. Hizo tunasema sisi kabisa kama watu wenye dhamana katika mkoa wa Mbeya hatujafanya kitu cha namna hiyo.
Jina langu mimi ni Padre Frenki Leo Mnyema, ni paroko msaidizi wa parokia hiyo ya Mtakatifu Francisco Mwanjelwa ambayo iko ndani ya Jimbo Katoliki la Mbeya. Ni jana tulikuwa na maadhimisho ya misa takatifu kama ilivyo kawaida, tunakuwa na misa tatu pale. Misa ya kwanza inaanza saa 1, misa ya pili inaanza saa 3 na misa ya tatu inaanza saa 5. Kwa hiyo hatukuwa na maombi yoyote ya misa wala nia yoyote kutoka kwenye chama chochote au kikundi chochote cha watu, zaidi ya nia za kawaida za kuombea marehemu. Na hivi jana tumemaliza misa ya kwanza, kulikuwa hakuna shida yoyote. Misa ya pili na misa ya tatu nimeongoza mimi mwenyewe ambaye anaitwa Padre Frank Leo Mnyema. Na hivi kwenye misa hiyo hakuwa na shida yoyote. Nimeanza misa saa 3 mpaka saa 5, kulikuwa hakuna tatizo lolote. Tumefanya misa imeisha, nimetoa baraka, na kama ilivyo desturi viongozi wetu wanatuhamasisha na wataalamu mbalimbali juu ya ugonjwa hatari ambao unatokana na virusi vya korona. Kwa mimi kama kiongozi wa kanisa, mwisho wa ibada nilitoa maelekezo kwa waumini wangu kwamba jamani, baada ya misa basi wote mrudi nyumbani, msiendelee kukaa katika shughuli zingine, mrudi nyumbani na kufuata taratibu ambazo tunapewa na viongozi na watu mbalimbali wataalamu wa afya.
Tena TV.